Jambo ambalo linaloendelea sasa hivi Tanzania ni uchaguzi wa mgombea urais wa chama cha Chadema, na mkutano mkuu wa chama uliweza kufanyika mnamo tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 pale Mlimani City. Na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mgombea mkuu wa urais chama cha Chadema aliweza kutangazwa jana hiyo hiyo katika ukumbi wa Mlimani City. Alikuwa ni aliyepita kugombea urais wa chama cha Chadema 2025 ni Mheshimiwa Tundu Lissu, na vingi ambavyo vilitokea way back kidogo. Sasa baada ya Tundu Lissu kuchaguliwa kuwa mgombea urais 2025 ambaye atakiwakilisha chama cha Chadema, mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kuingia katika kurasa wake wa Instagram na aliweza kutoa neno lake. Kama ambavyo tunamfahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye anayeongea sana mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Sometimes huwaga anaongea pointi, ila sometimes huwaga anaongea ambavyo wewe unamchukulia. Kama akiongea pointi basi sawa, kama umemchukulia leo hii kaongea pointi, ama leo hii umemchukulia ameongea pumba. Sasa kabla sijakuwekea kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi baada ya uchaguzi na kipindi ambacho uchaguzi unaendelea, kwa sababu aliweza kuingia katika kurasa wake wa Instagram pale ambapo uchaguzi ulipokuwa unaendelea, kabla ya mheshimiwa ambaye atakayegombea urais 2025 kutokea chama cha Chadema kutangazwa, basi Mange Kimambi aliweza kuingia katika kurasa wake wa Instagram na akajiposti video akiwa anafuatilia kabisa, akionyesha screen nyuma, akiwa anafuatilia kwamba anafuatilia kwa umakini sana kitu ambacho kinaendelea Chadema, na akazungumza ya kuzungumza ambayo alikuwa anataka kuwafikishia Watanzania. Sasa kabla sija kuplayia hiyo video ya Mange Kimambi ambayo ameyazungumza, nikwambie kitu kimoja: usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii yote @BongoEast. Langu jina ni Rameli. Ila nikurudishe way back kidogo kabla mkutano wa kikao kikuu cha chama kuanza. Nikurudishe way back, kulikuwa na rumors ambazo zilikuwa zinaendelea, sitofahamu ya yani ilikuwa na sitofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Watu wakasema itakuwaje sasa ikifika siku ya uchaguzi na nani ambaye atapita? Maana walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanachadema walikuwa hawaelewani bwana. Yani wanachadema walikuwa hakuna ambaye anaelewana. Tundu Lissu alikuwa anagombana na Mbowe mpinzani wake, na Mbowe naye akawa anagombana na Tundu Lissu, na Tundu Lissu naye akaja kugombana na chama. Yani kulikuwa na vitu ambavyo havieleweki katika hiki chama cha Chadema. Katika hawa wagombea wawili kulikuwa na migongano, yani kila mmoja alikuwa anataka yeye awe juu. Sasa watu wakasema itakuwaje ikikaribia sasa siku ya uchaguzi, ama itakuwaje siku ya uchaguzi, nani ambaye atakayepita? Mwisho wa siku tunakuja kuona ni kuwa yani ni drama tu ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya watu wote kuwa attention. Na kiukweli Chadema jana waliweza kuiteka nchi kwa sababu uchaguzi wao uliweza kufanyika kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane. Yani watu walikesha pale Mlimani City na wengine walikesha majumbani kwao wakiendelea kufuatilia tukio hilo live bila chenga. Sasa miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, ameweza kusema kuwa na kuwasifia Chadema kwamba wameweza kuiteka nchi Chadema bila ya wasanii. Yani Chadema wameweza kufanya mkutano wao bila ya wasanii, waigizaji wala wachekeshaji, na Tanzania nzima ilikuwa inawafuatilia wao. Yani hapo sasa Mange Kimambi ameweza kutupa dongo kwa chama pinzani cha CCM. Nafahamu mkutano mkuu wa chama cha CCM uliweza kufanyika pale Dodoma, na waliweza kwenda karibia ya wasanii wote wa Bongo Flava wakubwa hapa Tanzania. Aliweza kwenda Diamond Platnumz, akaweza kwenda Ali Kiba pamoja na Marioo pamoja na Konde Boy, Harmonize, Ommy Dimpoz, Juma Jux. Yani tuseme ni wasanii wote wa Bongo Flava, karibia ya wasanii wote wa Bongo Flava waliweza kwenda katika mkutano mkuu wa chama cha CCM. Lakini katika mkutano mkuu wa chama cha Chadema hakukuwa na msanii wa aina yeyote zaidi ya mtu maarufu ambaye alikuwepo pale ni Joseph Kusaga pamoja na Professor J. Hao ndo watu ambao maarufu kwa mimi macho yangu ambao niliwashuhudia. Lakini huwezi amini Tanzania nzima, kama ambavyo Mangi Kimambi amewaambia kwamba Chadema umeweza kuiteka Tanzania nzima kuifuatilia bwana mkutano wao mkuu. Na japokuwa uliweza kwenda mpaka usiku sana, lakini Watanzania walikuwa macho na wanaendelea kuufuatilia mkutano wao mkuu na kuendelea kufuatilia mkutano mkuu wa Chadema mpaka pale Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuja kutangazwa kuwa yeye ndo rais, yeye ndo mgombea urais 2025 ambaye atakiwakilisha chama cha Chadema. Sasa unafikiri Mbowe, eti Mbowe. Sasa unafikiri Chadema watapita na Mheshimiwa Tundu Lissu katika upinzani wa kugombea urais 2025 kati ya Tundu Lissu pamoja na Mama Samia? Mitano tena ama mabadiliko? Bana. Wewe kama Mtanzania unaweza kashusha comment yako hapo chini, sisi tuta show love na wewe kama Bongo East. Ila kama bado huja subscribe, basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo East na uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Na mimi langu jina ni Ramili, unaweza ukapitia pale katika ukurasa wangu wa Instagram ukanifollow, tukawa pamoja tuka show love kile ambacho kinaendelea na kile ambacho unahitaji kushow love na mimi. Huyu hapa Mangi Kimambi, dada wa taifa, ameweza kutema cheche zake bwana, kitu ambacho anatuambia Watanzania kutokana na mkutano ambao umefanyika jana na mkutano wa CCM. Nini ambacho anataka kutuambia Watanzania?
Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie,
Sasa tunamwita ndugu yetu John Wegesa Heche aite aingie ukumbini.
hamkuhitaji influencers.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu.
Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic.
Hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti bara.
Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeishika nchi. This should tell you kwamba wananchi wanahitaji mtu akuja kuwapa motisha tu, ndio kitu ambacho wanakihitaji sasa hivi.
Ndugu zangu, utulivu na movement tufungue ndani ya ukumbi, na kule nje tunaomba watu walioko nje tuendelee.
Ndugu zangu,
Kwa majina naitwa Francisco Musa Laurence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma.
mimi toka nizaliwe sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM sijui ya Chadema, chama chochote, sijawahi kuangalia huo upuzi kwenye TV live.
Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe kuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili, tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama?
Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni mmepata attention ya nchi nzima. Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu
Asante.
mtajijua. Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya.